Hello, karibu sana. Naitwa Mohamed Gawaza. Sasa katika series hii tutazungumzia issue ya anayetaka kuanza kutengeneza sabuni ya kipande. Je, anatakiwa aanze na kiasi gani? Naitwa Mohamed Gawaza, hii ndiyo taswira yangu. Logo yetu ya hapa Gawaza Brain. Kwa hiyo kwa wale ambao ndio mwanzo kabisa napata hizi video, basi wasisahau kusubscribe kupitia YouTube channel hii, kwa sababu update zote ni mambo ya ujasiriamali. Hakuna mambo ambayo yatakuwa nje na ujasiriamali. Sabuni ya kipande ni nzuri na matumizi mazuri, ina save sana sana sana. Nadhani wanaotumia sabuni ya kipande ni mashahidi. Sasa anayetaka kuanza, je, anatakiwa aanze na shilingi ngapi? Sasa vitu ni vichache sana. Kuna vitu vinne tu ambavyo vinahusika automatic katika utengenezaji wa sabuni ya kipande. Kuna moja caustic soda, alafu kuna mafuta, kuna glycerin na kuna silicate. Ile ya caustic soda kwa ananunua kilogramu moja atanunua kwa 3,000. Then mafuta in case yakiwa ya mawese au akiwa ya mise, yakiwa ya mbosa au mafuta ya nazi yoyote ambayo ni mafuta yenye sifa ya kuganda, mafuta ya nyonyo. Kwa hiyo in case yani yoyote ambayo unaona haya ni mazuri kwa ajili ya kuwatumia, kama utanunua kwa bei ya chini kabisa utanunua kwa lita moja shilingi 5,000. Sasa tuseme wewe umenunua lita mbili, maana yake utakuwa umenunua kwa 10,000. Na kitu cha tatu ni glycerin. Upande wa glycerin ni nzuri pia kwa anayenunua. Sasa kama ananunua kiasi cha chini atanunua robo, maana katika utengenezaji wa formula hii, hizi ni formula, lakini sasa hapo sijakwambia hiki kiasi gani kiasi gani kiasi gani. Na hapa sidili na utengenezaji na dili na kuchambua bei za hizi bidhaa. Kwa hiyo kwa glycerin ananunua 2500, maana amenunua ni robo. Kuna wengine zikana kanunua kwa 3,000 ni sahihi, lakini hizi bei ni kwa maalum kwa watu ambao wanapatikana Dar es Salaam, kwa sababu ni bei ambazo ni minimum price, ni bei za chini kabisa, mtu yeyote anaweza aka afford. Na kitu cha nne ni silicate, sodium silicate. Hii inauzwa shilingi 5,000, lakini mikoani inaweza paka kauzwa shilingi 6,000, 7,000. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwa sababu imesafirishwa, imetoka Dar es Salaam imepelekwa mkoani. Kwa hiyo hata mtu akikuuzia 7,000 huwezi kulalamika, kauka kusogezea, unabidi mlipe na usafiri na muda wake ambao ameutumia. Sasa ukijumlisha hapa jumla unapata 20,500. Maana caustic ilikuwa 3,000 plus 10,000 ya mafuta hiyo hapo inakuwa 13,000. Ukiplus 5,000 sodium silicate inakuwa 18,000. Ukiplus 2,500 ya glycerin jumla unapata 20,500. Kwa hiyo ukiwa na 20,500, kwa lugha nyingine unaweza ukaanza mtaji wa kutengeneza sabuni ya kipande. Na kuna video nilishatoa kama siku 5 nyuma zilikuwa zikizungumzia mtaji wa sabuni ya maji na sabuni ya unga. Nadhani tuliona difference yake. Katika sabuni za maji zilikuwa na gharama ndogo 18,000 nadhani, kama sikosea mpaka 19,000, lakini effect yake ikija kutoka itakuja kutoa mpaka zaidi ya 50,000 kama mtu anakuwa serious. Lakini sabuni ya unga ilikuwa na gharama kama ya range ya 20,000 mpaka 23,000, lakini ikija kutoka effect yake inakuwa nafaa, inaleta hasara sana, sababu inakata mpaka mtu anaweza akaja akavuna mpaka 10,000. Maana yake kwamba ametengeneza sabuni yake, lakini kiasi cha sabuni alichokuja kupata ni kidogo sana sana sana. Kwa hiyo kwa ufupi imemkata faida yake. Kwa hiyo sasa kwa upande wa sabuni ya kipande nayo ndio yale yale, huwa inasumbua sana. Unakuta mafuta yametumika mengi au gharama ya juu, lakini faida iliyokupatikana imekuwa ndogo sana. Kwa hiyo ni changamoto kwa watu ambao wanataka kuanza kitu kama hizi. Sasa cha msingi kipi cha kufanya? Cha kufanya hapa ni kuongeza kiasi cha mafuta tu, yani uongeze productions. Ikiwa ulikuwa unatengeneza labda lita 2 na kukata, maana wewe kama utatengeneza zaidi ya lita 50, maana yake faida utaipata, kwa sababu kuna vitu vingi sana vilikuwa vinabaki baki vile ume accumulate pamoja, umeviingiza vyote katika production. Kwa hiyo kwa mchanganuo huu mdogo nadhani utakusaidia sana. Sasa kwa wale ambao wanataka kujifunza jinsi ya kutengeneza sabuni, wanatengenezaje? Wanunue hichi kitabu hichi hapa au wanipigie kwa namba zangu za simu. Hichi kitabu ni kizuri, kitawasaidia. Kwanza nimezungumzia issue ya sabuni zote, ikiwemo hata hii niliyozungumzia sabuni ya kipande, nimeizungumzia ndani ya kitabu kwamba ukitaka kutengeneza unaanza hatua hii, unafuata hatua hii, unafuata hatua hii mpaka unamaliza. Na nimezungumzia kwa mfumo wa picha, ni kwamba ni rahisi, hata mtu ambaye hakwenda shule anaweza aka-afford akaweza akasoma hichi kitabu, kwa sababu kuna picha kabisa. Cha kwanza labda weka maji, unaona kuna picha ya maji tumetia.
Eka sijui mafuta, unaona kabisa mafuta tumetia mpaka mwisho. Kwa hiyo ni njia ambayo kila mtu anaweza akaweza kuitumia na aka-afford. Kwa hiyo ni njia nzuri of course, wasomi sio wasomi wanaweza kadili nayo wakapambana. Sema issue kubwa, kitabu kinaweza kwa soft copy, gharama 7,000. Namba zangu za simu hizo hapo. Kwa aliye tayari, aliye interested na kununua hiki kitabu anaweza akanipigia anytime nikamuuzia hichi copy ya kitabu. Bado hajaanza kutoa hard copy. Pindi tutatoa hard copy nadhani tutatangaza, kinaweza ukakipata na inakuwa kwa bei gani. So tutarajie tu mambo mazuri kupitia hii channel hii ya Kijasiriamali. Ikiwa ni mwanzo kabisa unapata video hizi, usahau subscribe. Unaweza kumshauri na mwenzako afanye hivyo. Thank you.